Okay, alright, mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, ila usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili wa kwanza kupata kila update ambayo tutakuwa tunakuwekea. Hii ni E-Trending, stories zote ambazo zina trend kupitia social networks basi naruka nazo kupitia E-Trending. Vitu vingi vinatokea vya kufurahisha, vya kusikitisha, lakini pia vile vile vya kuburudisha. So kupitia Instagram bwana, kuna watu wawili ambao hawa ni wasanii walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu, wamefanya kazi pamoja, wametoa ngoma pamoja. Ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Hapa namzungumzia Vanessa Mdee pamoja na Jux African Boy, au sio? Hawa ni watu ambao tunafahamu kuwa walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Couple yao ilikuwa ni moja kati ya couples ambazo zinatazamwa sana na mashabiki. Ni watu ambao walizolea umaarufu mkubwa kutokana na mapenzi yao, lakini pia vile vile kazi zao ambazo wamekuwa wakizifanya. So stories zikaja kwamba wameachana, baadaye wakarudiana, lakini sasa hivi story ambazo zipo ni kwamba wameachana jumla jumla, yani kabisa kwamba kila mtu anaendelea na mishe zake, kwa sababu tunamwona Jux akiwa na mpenzi wake mpya Nayika ambaye amekuwa akimposti, wamekuwa wakipostiana picha tofauti tofauti na vitu kama hivyo wakiwa pamoja. Lakini kwa upande mwingine hatujaona Vanessa akimposti mpenzi ambaye yuko naye kwa sasa hivi. Yeye yuko busy na kazi na vitu kama hivyo. Lazima atakuwepo, of course, hatuwezi kujua kama lazima atakuwepo, hawezi kuwa yuko single na vitu kama hivyo, kwa sababu ni mrembo obviously, ni mtu ambaye lazima kuna watu watakuwa wanamfuatilia, watu wanamsumbua sumbua na vitu kama hivyo. So story ambayo iko bwana ni kwamba Vanessa amemunfollow Jux kupitia Instagram pale. Ukisearch utaona kabisa kwamba jina la Jux halipo katika followers ambao watu ambao wamewafollow Vanessa Mdee, lakini ukiingia kwa Jux unakuta amemfollow. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Jux amekuwa akimzungumzia vizuri Vanessa kwa upande wake kupitia kwenye show yake ile ambayo alikuwa anazindua album, alimzungumzia akasema kwamba anafanya kazi nzuri na amemshirikisha katika wimbo wake, na amekuwa akimtag ambapo anakuwa anaposti kuhusiana na ile ngoma yao ya Sumaku, amekuwa akimtag pia Vanessa. Lakini kwa Vanessa imekuwa tofauti, na mpaka hapa tumekuja kuona kwamba amemunfollow Jux kupitia Instagram. So it means kwamba Vanessa atakuwa labda anaumia kuona Jux yuko na mpenzi mpya alafu mapicha kama yote, kwa hiyo itakuwa labda inamuumiza, anaona bwana ya nini mimi kuendelea kuona hizi picha, bora ni munfollow tu. Lakini hata akimunfollow picha zina trend, zinaonekana kupitia Instagram kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo labda ameona kwamba asimuoneone pale kwenye page yake, aendelee na vitu vyake vingine, umeona? So kuna picha ambayo inamuonyesha Jux akiwa na mpenzi wake Nayika, wako Iringa, so amempeleka Iringa Nayika, picha ile pale na vitu vingine ambavyo Jux amekuwa akiposti. So huenda vikawa vinamuumiza Vanessa kwa upande mwingine, ama amekuwa hataki kuendelea kumuonaona as I said before. Kwa hiyo ndio maana ameamua kumunfollow. Hicho sio kitu kibaya, kwa sababu ni maamuzi ya mtu kufanya. Kumfollow mtu ama kumunfollow mtu ni maamuzi ya mtu. So wewe unaweza ukamfollow mtu fulani kwa sababu anakukosha, na unaweza ukamunfollow mtu fulani kwa sababu labda anakuboa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni maamuzi yake ambayo ameweza kuyachukua kumunfollow aliyekuwa boyfriend wake, yani Juma Jux, the African boy. So endelea kustay na Rick Media kupitia Instagram, Facebook na Twitter as Rick Media TZ ili uweze kupata story mob ambazo zinakuwa zinaendelea kupitia upande wa entertainment, yani e-trending. Mimi ni Jackie Charles, endelea kukaa nami kupitia Rick Media kwenye YouTube channel.